Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Bwana Mkali ni mtoto wako wangapi?
Mkali ni mtoto wangu wa kwanza.
Mkali ni mtoto wako wa kwanza kwenye watoto wangapi?
Kwenye watoto wawili.
Leo unajisikiaje Mkali anatimiza moja kati ya masharti ambayo yapo katika dini ya Kiislamu? Kufunga ndoa ni jambo la heri. Unajisikiaje leo ni Mkali kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wametimiza masharti haya?
Mimi najisikia mtu mwenye faraja, yani mwenye furaha kubwa. Yani mimi leo najisikia nina furaha kubwa sana. Na kwanza sikutegemea kama nitaweza kuwa na uwezo wa kuongea hivi kwa jinsi kifua changu kilivyokuwa kimejaa furaha. Yaani nilikuwa najihisi kama mdoto nitakuwa na pumzi kwa kweli. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi naongea na nyinyi. Mungu amenipa wepesi wa kuweza kuongea. Hicho kitu nakishukuru, lakini kwa kweli mimi leo ni siku yangu ya furaha sana sana sana.
Mkali watu wamekuwa wakimuona kwenye mitandao ya kijamii tangu anapoanza mpaka leo, amekuja kuwa mtu maarufu sana Tanzania, East Africa na Afrika wanamjua kwa kazi ambayo anaifanya. Wewe ni babake mzazi, kuna kitu ambacho sisi watu wengi hatukijui kuhusu Mkali. Mkali ni mtu wa aina gani?
Mkali, mimi Mkali namuona ni mtu mmoja kwamba ni mtoto ambaye amepewa kipaji. Amepewa kipaji. Kwanza Mkali hana tabia ya hasira, na hicho kitu ndio kinachompelekea Mkali awe na mahusiano na vijana wenzake wengi. Na naamini unapokuwa unakutana na vijana wengi mbalimbali, ina maana pia mnapeana mawazo. Kwa hiyo kwanza kipaji cha nani, kazi ya Mkali naamini kile ni kipaji ambacho mimi leo siwezi kujinasibu kwamba mimi ndio amesababisha nimpe kipaji kile. Ushanielewa? Mkali kile ni kipaji chake. Naweza nikasema pengine inawezekana wewe naongea na wewe na wengine na wengine pengine ndio mmemsaidia kwa kiasi akafikia pale alipofikia. Mkali ni mkarimu kwa kweli. Ni mcheshi. Na Mkali sijawahi kumuona amekasirika mimi. Sijui kama anakasirikaga labda nje ya mimi. Kwa hiyo Mkali ni mtu wa watu. Ndio kitu ambacho nakielewa mimi kwamba Mkali hana tabia ya kukasirika. Yaani yule hata ukimkasirisha huwezi ukajua kama amekasirika.
Sawa, ujana ni maji ya moto. Ni mara ngapi Mkali umekuwa ukimwambia kuhusu kuoa?
Yaani ile serious kabisa kwamba Mkali oa, Mkali oa. Hicho kwa kweli kitu sijawahi kufanya. Ila mara moja moja nilikuwa nakaa namwambia bwana, haya mambo ya leo huyu hayo mimi na unajua dunia hii sio mzuri, maradhi. Kwa hiyo kama unataka nani basi ukijisikia una uwezo wa kukaa na mwanamke ndani basi kaa naye. Lakini nilikuwa naongea tu kawaida, sio ile kwamba serious kabisa kwamba oa oa oa, hapana. Ila nilikuwa tu naongea kama mtoto wangu, nampa ushauri mdogo mdogo. Lakini kwa baadaye naamini vile nilivyokuwa naongea inawezekana na yeye alikuwa anachukulia serious kwamba kumbe baba ananiambia nioe. Inawezekana ndio hilo lilompelekea na yeye akafanya maamuzi ya kuoa.
Kwa mara ya kwanza Mkali anakuja kukuambia baba nataka kuoa. How do you feel? Ulijisikiaje?
Mimi kwa sababu swala la kuoa alinipigia simu, maana mimi niko mkoani. Alinipigia simu, nakumbuka ilikuwa kama sikosei mwezi wa 11 kitu kama hicho. Akanipigia simu, baba, mimi nataka kuoa. Nimempata mchumba ambaye mimi nimempenda na naamini tutaendana naye. Nikaambia sawa. Tumekaa siku chache akanipigia tena simu, baba, mimi naenda kuandika barua. Nikaambia sawa. Kweli siku anaondoka kwenda kuandika barua akanipigia simu, baba, leo ndo naondoka, alafu ongea na mshenga wangu huyu. Akampa simu nikawa naongea naye, nikaambia sawa. Tumekaa siku akanipigia simu, baba, leo naenda kutoa mahali. Kwa hiyo kuanzia siku ile aliyotamka kwamba baba nimempata mchumba nataka kuoa, mpaka siku zilizoendelea mimi nilikuwa kwanza nilikuwa siamini kwamba huyu kweli yuko serious. Nilikuwa nahisi kama nilikuwa naona kama lakini mpaka imefikia hatua ya kuniambia baba njoo.
Kwa sababu ni mtu wa utani.
Sasa nataka kuoa siku tarehe fulani, njoo, naomba uje. Nikaona kumbe kweli amefanya kweli.
Sawa, ongea neno la mwisho kwa mwanao. Ni kitu gani ambacho hupendi afanye kwenye ndoa yake?
Napenda asimdharau mke wake, na napenda amuheshimu, yani amuheshimu, yani amuheshimu kama anavyoheshimu nafsi yake, ampende. Na nasema kwamba yani yule mimi namuita kama ni pacha wake. Na kama ni pacha wake, lakini mimi ni watoto wangu wote, ila jukumu la kumlea pacha wake yule nampa yeye, yeye ndo mwenye jukumu, lakini mimi siko mbali na yeye. Kwa hiyo napenda yule ampende kweli, ili watafute maisha yao yaliyokuwa bora zaidi. Mimi naomba ampende. Yani kila siku yeye amwambie mke wake nakupenda.
Wewe na mama yake Mkali mmedumu kwenye ndoa takriban miaka mingapi hivi sasa?
Mimi na mama yake Mkali tulidumu kwenye ndoa takriban kama miaka 4.
Miaka 4. Ilipofika hiyo 4 ikaaje?
Baada ya miaka 4 tulitokea tu changamoto ndogo ndogo, kwa hiyo tukawa ndio hivyo, tukawa kila mtu kivyake.
Mkali hakuegemea upande wa mzazi yoyote au alikuwa sawa na
Yaani Mkali, ninachotaka kukuambia, baada ya hivyo mimi nilimchukua yule, nilimchukua akiwa na miaka kama sikosei 2.5 au 3. Yaani nimekaa naye mimi mpaka anakwenda sekondari. Yaani yule hajalelewa na mama yake kiukweli kabisa. Hata mwenyewe mkikutana wewe muuliza atakwambia mimi kwa kweli nimelelewa na baba. Kwa hiyo yani sikutaka alelewe mtoto wangu kwenye mazingira tofauti na mimi. Kwa hiyo Mkali aliegemea kwangu, lakini nilivyoona kwamba amekuwa na anajua kwamba hakuna mtu asiyokuwa na baba na mama. Kwa hiyo sasa hivi ndio yuko free kwamba ana uwezo kwenda wapi kwenda wapi anapotaka yeye mwenyewe. Mimi kiukweli kitu ambacho namuhusia mtoto wangu ni kwamba ndoa, swala la kuoa, yani usilichukulie kwa kiwepesi kwamba kama ni swala tu la kawaida, japo ni kweli la kawaida kwa kila mtu, lakini ili lina uzito wake mkubwa, kwa sababu unaenda kumchukua mtoto ambaye amezaliwa tofauti na wewe, huko mbali, lakini leo mnakuja kutengeneza maisha ya pamoja. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza lazima uiheshimu ndoa. Lakini jambo lingine ndani ya ndoa, ili ndoa iwe salama, inahitaji upendo wa kweli. Na penye upendo naamini lazima patakuwa na amani. Lakini pia penye amani lazima patakuwa na utulivu. Unaona? Na pia hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba penye amani na utulivu ndo riziki ilipo, riziki halali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ninakiongea na nitaendelea kukiongea mahala popote nitakapokuwa mtu ananiuliza. Hilo ndo kwa kweli, huo ndo utakuwa wimbo wangu kwamba napenda awe na upendo kwa mwenzake. Na mimi kama mimi nasema furaha yangu, kwa sababu mimi kama nilivyowaambieni waandishi kwamba mimi na watoto wawili. Sasa leo naamini Mkali ameniongezea mtoto wa tatu. Yaani nina faraja kubwa. Yaani sasa hivi leo, kuanzia leo mimi najihesabu na watoto watatu. Kwa hiyo upendo wangu sasa itabidi nizidi kujiimarisha kwa ajili ya watoto watatu, sio wawili tena.
Asante baba kwa muda wako, kaendelee na shughuli.
Aya, asante sana. Nashukuru.
mzee?
Tuko na mama yake mkali wenu baada ya kuzungumza na baba, na tuko na mama yake sasa hivi tuzungumza naye kwenye tukio zito la leo la mkali wenu. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, heshima yako.
Marahaba.
Okay, ni siku yako leo kubwa sana, tunaamini kwamba mkali wenu anakuja kuoa. Na neno gani kwanza kabisa tuanzie hapo, neno la kumwambia mkali wenu siku ya leo?
Namwambia namtakia tu harusi yake njema, akae salama na mke wake.
Ndio. Mkali wenu ni mtoto wangapi kwako?
Watatu.
Watatu. Ambako waliomtangulia ni?
Wa kwanza mwanamume, wa pili wa kike, wa tatu yeye.
Okay. Ni tukio gani ambalo ulishawahi kukutana nalo kwa mkali wenu ambalo lilikuuzi sana, unalikumbuka hadi leo kwamba kuna siku kweli nilimchapa sana mkali wenu kipindi hicho, labda wakati bado ni mdogo?
Alikuwa mdogo, mimi nilikuwa Msasani, nikasikia mwanao huko kaiba miwa miwa miwa. Basi akachukua miwa, lakini nikaenda pale, basi ndio hicho hicho, hajaniuzi sana, ndio hicho hicho kikubwa, hamna kitu kingine.
Mkali wenu unamzungumziaje? Yani ni mtoto wa namna gani kwa watu ambao hawamfahamu? Kwa sababu wewe ni mzazi unamfahamu vizuri mkali wenu.
Mkali wenu ni hana tatizo lolote, ni mkarimu, ni mtu yani yule toka utoto wake, yani alikuwa mtundu mtundu sana, lakini sio mkorofi wala nini, mtu wa heshima sana.
Yani wazazi anatukarimu sana, hana tatizo yani.
Na uligundua lini kipaji chake cha kuchekesha?
Kipaji chake niligundua wakati anasoma yuko sekondari.
Wakati yuko sekondari.
Sawa.
Na si kwamba alianza tangu akiwa mtoto, si?
Ana kipaji cha kuzaliwa naye toka mtoto
Lakini kutokana na hiyo kazi yake ambayo anaifanya ucheshi ama uchekeshaji, ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kama mzazi mpaka sasa hivi?
mpaka saizi. Kwa sasa hivi bado sijazivunia sababu bado mambo yake bado magumu, hajakaa sawa.
Mkali ni huyu ni mke wa ngapi Mkali anakutambulisha au ni mwanamke wa ngapi anakutambulisha huyu sasa mpaka anafikia ndoa?
Ndio huyu huyu tu, hakuna mtu mwingine.
Na tofauti na kazi anayofanya, ulitamani labda pengine angekuja kuwa nani kama wewe mzazi? Unajua wazazi tunakuwa na matamanio pia.
Kwa kuwa kile kipaji kampa Mungu, kama Mungu atambariki aendelee na kipaji chake.
Lakini wewe kama mzazi ulitamani aje kuwa nani, labda dokta au kazi nyingine tofauti na hii?
Kama mimi mzazi natamani anaweza akawa mbunge kwa sababu kama mtu ana heshima sana, anajua kuongea vizuri, anaweza akawa hata mbunge.
Mkali ashakuomba ushauri kwenye mikataba yake kwa mabosi wake ambao wanapofanya kazi.
Hajawahi.
Mama, tunashukuru sana kwa muda wako.
Una nini cha kumuhusia mwanao ikiwa leo wamefanya tukio kubwa hili na anakwenda kuanza maisha ya ndoa? Wewe na mumeo mmeweza kudumu kwa miaka mingi. Vijana siku hizi mambo ni mengi sana, hata ndoa hazidumu. Kama mzazi, una nini cha kumwambia mwanao?
Mwanangu ninachomwambia, ndoa ni ngumu sana. Inabidi wavumilie, wakae, wavumiliane. Yaani ndio hilo namwombea Mungu, yani amtii sana Mungu kwa sababu bila Mungu ndoa haifai. Lazima kama aende msikitini na mke wake aende msikitini, ndoa ndio itakuwa vizuri. Bila kumtegemea Mungu hawezi kufika mbali.
Wanasema ujana ni maji ya moto mama, na ujana una mambo mengi sana. Mkali wao mwisho wa siku anaongeza mke wa pili, anakwambia mama, mimi nataka niongeze mke wa pili, utaipokeaje?
Kwa mke ya pili yani ni gumu, hata mimi mwenyewe mzazi kwa mwanamke, yani kuwa na mke mwenzangu itakuwa ngumu sana. Nitamshauri sababu kwa kuwa mtoto wa kiume, nitasema hapana, labda mwenyewe tu amue.
Wewe mama hujawahi kuwa mke wa pili kwa baba yetu hapa. Wewe ni mke wa kwanza.
Sijawahi. Huyu sitaki, nilikataa kabisa.
Eh?
Nilikataa kabisa.
Kabisa utaki. Wala umjui mke mwenzio.
Mke mwenzangu namjua, lakini sikutaka kuwa na mke mwenzangu.
Wanasema na mkali wao katoka Dar es Salaam kaenda kuoa Pemba. Na wanasemaga siku zote wa Pemba ukioa ujipange bwana. Wana undugu sana, atakuja mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani. Na maisha ya Dar es Salaam ni maisha yetu ambayo vijana tunajijua. Tunapenda kujitenga sisi na familia zetu. Je, ushamsi tayari kupokea familia?
Nishamsihi kupokea familia kwa sababu siku hizi hamna ubaguzi huyu nani wala nani. Kilichotakiwa pale ni heshima tu.
Na cha mwisho labda ambacho pengine hatujakuuliza unatamani kukizungumza.
Yaani natamani kuuliza sababu ndoa ni kitu kikubwa sana. Ni kumheshimu mke wake na mke amheshimu mume, basi hamna kitu kingine.